Vipi?
Masa! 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 Hivi saa ngapi? Lini mimi na wewe kuwa wapenzi? Unanijua mimi? Alafu Masa ipo wapi?
Ungetaka kujua, usije nifanyia hasira.
Yaani huko ndani kwangu. Alafu bado unanipangia masharti. Who are you?
Wow. Kumbe upo nyumbani kwako? Basi sawa, iuze nyumba yako, mke wako yuko wapi?
Sawa. Ni hivi. Samahani. I'm sorry. Mimi naomba kitu kimoja tu. Nataka uniambie Masa mke wangu mimi hapa yupo wapi mama? Iko tu.
Wow. Una sauti nzuri sana. Hasa kuongea kwa upole. Ipo hivi. Mimi sijui mke wako alipo. Huyo Masa sijui nani. Nenda kamuulize mama yako.
Mamangu?
Unachoshangaa hapo ni nini? Kwani una mama? Eti handsome wewe kama wewe. Una mama? Unakuja hapo sasa Masa, Masa, Masa ndo nani katika hii nyumba? Nenda huko. Changanya sasa.
Mama, mbona upendi furaha yangu? Kwa nini unanikwaza kila itwayo leo mama yangu?
Hiyo ndo adabu ndio kufundisha. Hatujaonana siku nyingi, unakuja hata salamu hamna, unajiona umekuwa, si ndio?
Hapana mama, niligafilika. Samahani. Shikamoo.
Samahani. Shikamoo. Haya, una shida gani?
Ni hivi, nimefika nyumbani kwangu, nimemkuta binti ambaye simfahamu. Nikahisi labda itakuwa ni mgeni wa Masa, lakini ghafla alianza kunisogelea na kudai mimi ni mpenzi wake. Hivyo kanibidi nimuite Masa ila nilimuita bila mafanikio. Nilipojaribu kumuuliza kuwa yeye ni nani na anafanya nini nyumbani kwangu, kamuulize mama yako, ndicho alichonijibu. Hivyo basi nimefika hapa, nahitaji kufahamu yule ni nani, nyumbani kwangu amefuata nini, na mke wangu Martha yupo wapi?
We mtoto huna akili. Mimi nikajua kuna tatizo limekufika. Nisikilize, siku zote sikio halijawahi kuzidi kichwa. Nilikwambia Martha hazai, tafuta mwanamke, ukashindwa. Nimekusaidia kwa sababu nataka wajukuu. Na kingine, yule alishawahi kuzaa, na huyo Martha ni mke wako. Mimi sijui.
Kivipi unasema hujui, wakati ule binti kanihakikishia kuwa wewe unafahamu kila kitu? Alafu kwa nini mama unajisaulisha uwepo wa Mungu? Kwa nini ujisaulishe mama? Hata kama yeye kawahi kuzaa, je, kama huyo mtoto ambaye kamzaa Mwenyezi Mungu ndo kamwandikia ndo wa mwisho, ni vipi mimi nitaishi naye akanizalia? Inabidi utambue kuwa Martha ni mke wangu mimi, nampenda, ananipenda, itabaki kuwa hivyo mama yangu. Yaani ni vipi mama unichagulie? Zishapita hizo zama. Eti sababu azai, yeye ni tasa. Kuzaa ni majaliwa mama yangu.
Wewe, mimi ni mama yako, upende usipende, yule ndio wa kwako na utaishi naye. Ikitokea umemfukuza, hata kama ni kwa bahati mbaya, tafuta mtu wa kumuita mama na si mimi.
Hmm? Mm-hmm.
Sawa mama. Sawa, haina shida, mimi nitamvumilia. Labda kwa sababu anaona mimi mgeni ndio maana hivyo ananifanyia kama hivyo, lakini nitavumilia tu. Haina shida. Sawa, nashukuru mama. Sawa. Mama. Baadaye basi kidogo.
Karibu shemeji.
Asante sana. Za wewe?
Nashukuru Mungu niko poa, sijui wewe sasa.
Nashukuru Mungu pia.
Upo.
Na kuona upo.
Umeadimika tena.
Hata na wewe pia
Wewe tena. Haushi maneno.
umekuwa mpana.
Niambie.
Yupo? Safi, vipi yupo?
Hayupo wala upo.
Ila anajua sana.
Kama wewe tu unamhudumia ndugu wangu.
Samahani kidogo.
Bila samahani.
Maana nilikuona kama mguu wa kutoka.
Ndio. Ndio nilikuwa naondoka.
Kama unavyojua shemeji yangu, kazi zangu wiki mbili sipo nyumbani. Safari hii nilipata projekti ya mwezi mzima. Kitu ambacho kimefanya nije hapa, siku ambayo narudi nyumbani, Masa simkuta. Na nimepiga sana simu yake hapatikani. Nikasema labda yuko kwako. Sijui
Shemu. Mimi najua mnakaa wote kwa sababu yeye sijamuona muda na wewe pia sijakuona. Na ujio wako wewe nikajua mmekuja wote kuniona. Iweje unaniambia umuoni?
nimehangaika sana usiku mchana bila mafanikio yoyote. Niliamini hapa nitapata, lakini naona tena ishakuwa changamoto.
Mimi kila nikimpigia hapatikani. Mimi nikajua labda ameibiwa simu au kuna tatizo. Au shemu, kabla ya kuondoka labda mligombana, si unajua?
Hicho ni kitu ambacho tuliagana vizuri na tulikuwa tunaongea vizuri kabisa kwenye simu, ila siku moja tu, siku ambayo mimi nasema nirudi tena, mwenyewe nilijipanga vizuri nimfanyie surprise mpenzi wangu, kwa sababu siku ambayo narudi ndio siku yake yeye kuzaliwa. Lakini ile siku sikumpata. Nikasema labda lazima imezima chaji, na nilipofika pale nyumbani sikamkuta. Kwa hiyo kwenye swala la kugombana mimi na yeye hatujagombana. Yaani ndio maana natamani hata angenipigia simu bwana, kuna moja mbili tatu nimekosea. Lakini si yani napagawa. Basi sawa, acha mimi nikuache.
Pole sana shemeji. Basi utanijulisha itakapokuwa ili tusaidiane.
Sawa.
Mimi sikutoi maana mwenyewe.
Wewe mwanamke, fungua mlango. Fungua. Wewe akili kwani wewe? Mwenyezi Mungu katenda miujiza. Oye mamangu kama uchinjiwa macho. Bwana sasa umerudi kipenzi.
Hebu nenda ukalale.
Oye Mwenyezi Mungu bwana.
Kanirudishia masaa yangu. Sasa I love you kipenzi.
Mbona umeelewa hiyo?
Achana kuelewa sana. Huyo ni mamangu ana utindio wa macho. Sasa haiwezekani. Eti anishawishi nikate nichukue mwanamke aniletea mwanamke ni kufuli. Mwanamke sina nyama kama mimi mwenyewe. Nataka ikikumbatia na kukumbatia kama maso. Wewe ujue mzuri. Yajua sio.
Sawa basi, twende tukapumzike baby, nakupenda sana.
Sawa.
Nakupenda.
Sio masaa. Nimeitwa usiku na mchana. Unajua nini kipenzi? Ngoja kwanza basi. Unajua mama yangu mimi kidogo sijui nyaruka. Nikasema huyu mama naye vipi? Kwa sababu gani? Mimi akili yangu kama Rajabu Konde Boy Harmonize Zera mzuri. Ah, mamangu mamangu yangu nipotezea msa. Hapo tu mtoto anaweza huyo. Yaani
Wewe amka!
Vipi kwani?
Umenifanya nini?
Jana udu ulikuwa umelewa sana. Kwa ukataka
Kwa hiyo
nikakupa
hivi mwanamke mbona ni mpumbavu? Kama fika unajua kuwa mimi jana nililewa. Kwa nini usingetafuta njia nyingine yoyote ile ya kuniepuka?
kwa sababu nakupenda.
Wewe, niache. Niache! Wewe. Lione kwanza. Kufuli wewe.
Nakupenda.
Wewe.